Mheshimiwa Charles John Paul Mwijage atafuatiwa na Mheshimiwa Bahati Hamis Kombo. Kama muda utaruhusu, Mheshimiwa Justina Arcadius Rahi ajiandae.
Nikushukuru Mheshimiwa Spika. Awali ya yote napenda nitoe taarifa kwamba mimi ni mjumbe wa kamati hii, kamati ya Kilimo, Mifugo na Maji au sekta za kiuzalishaji. Lakini Mheshimiwa Spika, kabla sijaendelea nizungumze walionituma wa mabosi wangu ninaowawakilisha. Mheshimiwa Spika, wananchi wa kata ya Rutoro wamenituma kwako nije kukushukuru. Nije kukushukuru. Wanakushukuru kwa ushauri ulionipa wakati kwa kipindi kigumu cha mgogoro wa Rutoro. Lakini wanamshukuru na mwanasheria mkuu wa serikali. Unakumbuka nilivyokuja kwako na Wema. Lakini wanamshukuru na bosi wangu wa zamani Mheshimiwa Simbachawene. Mheshimiwa Spika, unajua mgogoro wa miaka 17 uliodumu Rutoro, Mheshimiwa Rais alipokuja mwezi wa 8 Kagera, kwa ujasiri nilikwenda nikamueleza tatizo la wananchi. Alisema, Mwijage, hilo tatizo nitalishughulikia. Mheshimiwa Spika, nataka nieleze bunge lako tukufu, baraza la mawaziri walikuja na helikopta wakasema Mheshimiwa wa Rais anasema wananchi wakae walime na wafuge wakae kwa amani. Kwa hiyo naitwa good boy sasa siku hizi, sio bad boy, lakini wamenituma ni kushukuru wewe. Mheshimiwa, nizungumzie hii sekta ya kiuzalishaji. Leo tuko kwenye dhima ya tatu ya ujenzi wa dira ya taifa ambayo inazungumzia uchumi shindani, uchumi uliojumuishi, uchumi wenye tija kubwa, shughuli za tija kubwa na uchumi endelevu. Nimeshiriki kwenye kamati ulikonipanga, tunakwenda vizuri, shughuli zinakwenda kwenye maji, shughuli zinakwenda kwenye kilimo, shughuli zinakwenda na kwenye mifugo shughuli zinakwenda. Nina mambo ya kuishauri serikali au wizara. Mheshimiwa, tumepeleka pesa nyingi kwenye wizara hii, lakini tumepeleka pesa, ukweli ulio wazi, hakuna watendakazi kule. Kwa hiyo hakuna watu wa kutendea kazi zile. Na ishauri serikali haraka, watendakazi wenye ujuzi na weledi waajiriwe kusudi zile pesa ziweze kuleta tija. Lakini swala jingine la ajira, unapozungumza wafanyakazi ajira, watu wa serikali wanakuambia swala la bajeti, sawa, lakini ziko taasisi za serikali ambazo ukizifanya Strategic Business Unit SBU, ukamtafuta mtu mahiri ukamkabidhi, badala ya wewe kumpa ruzuku atakupa ruzuku. Mojawapo ya taasisi ni Naruko. Naruko wana hekta 600,000 za ardhi, hawawezi kufuga, hawawezi kuuza maziwa, sio mabingwa wa kuuza nyama, sio mabingwa wa chochote, ardhi wanayo. Tatizo lake undercapitalization. Tafico, sisi tuna kilomita 1200 za bahari. Tuna shirika linaitwa Tafico, kampuni ya taifa, undercapitalization. Hawana meli, hawana kasia, hawana hata mtumbwi. Kwa hiyo tunapaswa kuleta watu kuwapa, tuwape kazi kwa masharti kusudi waweze kutekeleza na kujilipa. Tuajiri watu, tuajiri watu. Kitu kingine nilichokiona katika miradi hii, tumeajiri wakandarasi na wengi wenye miradi mikubwa ni wakandarasi kutoka nje. Mheshimiwa Spika, tunawalipa mamilioni ya pesa, wanapeleka wao huko kwao, lakini miradi wanayofanya si ya kiajabu, si miujiza. Tunao vijana wetu kwenye taasisi za serikali, tunao Watanzania wenzetu, tuwakamate hawa Watanzania kwa masharti magumu, tuwakabidhi kazi, tuwaangalie, watengeneze. Hauwezi kutafuta pesa ukamlipa mtoto wa jirani wakati mtoto wako anakufa njaa. Tuwasimamie waweze kufanya. Ndivyo walivyofanya nchi zingine, ndiko walivyofanya Urusi, ndivyo wanavyofanya Rwanda na duniani kote. Mtoto wako unamrekebisha, huwezi kusema mapungufu ya mtoto wako, mrekebishe. Ndivyo tulivyofanya kazi kwenye Wizara ya Nishati wakati wa REA, na aliasisi Mheshimiwa Muhongo. Au makandarasi mnaowaona wa Tanzania walitafutwa, walikuwa wajui lolote na wakaweza kufanya kazi. Na ndio maana hata ndani ya TANESCO iko kampuni ya TANESCO inapewa kufanya kazi ambazo tungeita watu wageni waje kuifanya hiyo kazi. Mheshimiwa Spika, jambo jingine tuliloliona katika kamati ile, hakuna mawasiliano katika serikali.
Sekunde 30 naambiwa, sekunde 30 naambiwa kengele imeshagonga.
Dakika tano tano.
Sio tano, isipokuwa CCM wameleta majina mengi hapa, lakini sio dakika 5.
Nakushukuru.
Nadhani ni 8 au kitu kama hicho.
Nizungumze la mwisho la haraka. Tumepanga pesa kwa ajili ya kutengeneza miradi, lakini utaratibu wetu wa mnyororo wa manunuzi, procedure za PPRA la manunuzi, unakuta pesa mmepewa, mchakato wa kurelease pesa kutafuta mkandarasi unachukua miezi 6, mwaka umeshakwisha. Kwa hiyo mradi hauishi. Kwa hiyo hizi bureaucracy necessary devils tujaribu kuzifupisha kusudi miradi iweze kutekelezwa kwa wakati. Ikiwezekana mradi wa mwaka kesho, basi tuanze leo kutafuta mkandarasi kwa sababu tunajua pesa tutazipanga. Nishukuru kazi iliyofanyika na Wizara ya Kilimo ya kuendeleza bonde letu la Mto Ngono. Tunataka sasa lilimwe, wananchi waweze kupewa vizimba, waweze kulima na kufuga samaki. Mheshimiwa Spika, naunga mkono kazi ya bajeti ya kamati yangu.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.